Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, mbele yako hapa ni Shabani Kaoneka, mshindi wa pambano ambalo aliweza kumpiga Mandonga, aliwahi kumpiga Mwakinyo. Hakuna Mtanzania mwingine ambaye aliwahi kufanya pambano na Mwakinyo akampiga zaidi ya Shabani Kaoneka. Niko sahihi?
Ya, upo sahihi, upo sahihi sana.
Na unaweza ukakumbusha pia Watanzania ilikuwa ni mwaka gani?
Ile ilikuwa ni mwaka 2016 nakumbuka.
Ulikuwa kipindi hicho unaweza ukatuibia siri pia kwa sababu ni uliachaga kidogo kupigana pigana.
Ya, ni kweli nilisimama kupigana lakini nimerudi, lakini pia sio kitu cha ajabu kushangaa kwa nini kaamua kustaafu ngumi afu karudi tena. Hata Ulaya mabondia wakubwa anatangaza kustaafu afu baadaye anapigana tena, maisha yanaendelea.
So inaonekana Kaoneka ni bondia mzuri kwa sababu pia comment za watu nimeziona, posti za watu kwa wanaofuatilia mapambano na vitu kama hivyo. Nataka tuzungumze. Kwa nini labda Kaoneka aliacha kidogo kupigana?
Kuna mambo mengine unajua ngumi zinataka mazoezi na muda. Kwa hiyo mimi niliposema nimesimama kwa sababu yani nilikuwa na mambo yangu yale yananiweka busy, kwa hiyo muda wa kufanya mazoezi nakuwa nakosa. Kwa hiyo maana nikaona ngoja nisimame nifanye kwanza mambo yangu ya kimaisha, afu baadaye nitaangalia kama nitaweza kurudi ama vipi.
Nimefuatilia interview zako, unaongea ni bondia professional kwa jinsi ambavyo unaongea na unaweza ukaelezea pambano na vitu kama hivyo. Kabla hatujaingia deep sana, wewe uliweza kumpiga Mwakinyo kipindi hicho na amepambana yeye mpaka amefika kimataifa. Siku chache zilizopita amefanya pambano lake huko Liverpool, si ndio? Amepoteza. Na natumaini kabisa kwa sababu ni mchezo wako uliutizama na uliona kile ambacho kilitokea. Nataka tuzungumze kwanza pambano lile la Mwakinyo na jamaa ambaye amepigana naye. Kwako wewe, tathmini yako jinsi ambavyo ulitizama pambano, unaweza ukalizungumziaje kwa ufupi?
Lile pambano mimi nilivyoliangalia, yani kwanza mpaka Mwakinyo anaacha, mimi nilikuwa sijaelewa paka kauliza tu kwani ndio pambano ndio limeisha? Akaniambia sisi tunashangaa Mwakinyo kaachia, kainama kapigwa. Lakini yeye ndo bondia aliyepigana. Sababu zake anazitoa kwamba sijui alipata enka. Umeona? Sasa kama ni kweli yupo sahihi, ila kama katumia njia nyingine au kuna vitu kafanya kawaangusha Tanzania wengi au katuangusha Tanzania wengi. Sababu wa Tanzania tulikuwa matumaini yetu ni kwake afanye vizuri, nchi yetu ipate heshima. Lakini pia niongee tu kwa Watanzania wenzangu, tusimlaumu sana Mwakinyo. Sababu Mwakinyo ni binadamu unajua. Umeona? Hatuwezi jua kilichomkuta nini. Umeona? Sasa tusimuandame. Mwakinyo bado ana nafasi, anaweza akarudiana na bondia akafanya vizuri.
Amesema kiatu alichovaa kilikuwa sio cha kwake. Na hiyo ndio imekuwa gumzo sana huko Instagram. Najua sijui kama unafuatilia, watu wanasema begi alilisahau na nini, kila mmoja amekuwa akizungumza hivyo. Kwako wewe, kwa nyinyi mabondia, ukitumia kitu ambacho hujakizoea pia inaweza kawa ni sababu ya kushindwa kufanya vizuri.
Kwa hiyo mimi sidhani. Ila sijajua mwenyewe siku kama ndio yeye kaongea sababu zake hizo, inawezekana. Lakini pia anaweza kaongea kiatu kwamba kiatu labda hajajua kiatu kamaanisha nini. Umeona? Sababu ukasema kiatu kumbe kiatu ukasema kesi kwamba kiatu alichokivaa ni kiatu kile alichovaa ulingoni, lakini kumbe kamaanisha kiatu chingine. Labda akili yake alisema labda bondia alikutana naye ni mkubwa zaidi yake, kwa hiyo kuna kitu kakihofia, ndio maana kaacha. Kwa hiyo lazima tujue kwanza maana kusema kiatu alichovaa hakimtoshi, tujue maana yake ni nini. Alafu ndio tuanze kumlaumu.
Sawa. Nimekuuliza hivyo kwa sababu kwenye michezo kuna baadhi ya kama wacheza basket, wacheza mpira, unakuta mtu anapenda kiatu cha kampuni fulani au kuna kiatu ambacho akivaa kwenye mechi anafanya vizuri, hata gloves hizi au hizi mnazovaa nyewe za kugombania. Ndio maana nimekuuliza hivyo. Kwa wewe uzoefu wako na experience, ukitumia kitu ambacho kinakuwa ni kipya kwako, yani hujakifanyia labda mazoezi, inachangia?
Kwa mimi hakuna, lakini kwake sijajua, inawezekana kwa upande wake ikawa iko sahihi.
Nimefuatilia pia alizungumza kwamba alisijui alifanya nini kuonyesha kwamba sio kwamba ameshindwa pambano, ila kuna kitu ambacho hakiko sawa, ndio maana alitaka yule jamaa akaendelea kuwa anampiga pale. Nataka uniambie lile pambano ulivyoliona lilikuwa ni la Mwakinyo, kwa sababu mwanzoni tuliona anapiga ngumi anaenda, kwa jinsi ambavyo uliliona sababu inaweza ikawa ni ya ukweli au wewe uliona alizidiwa kiuwezo?
Hamna, Mwakinyo pambano ile alikuwa anaongoza vizuri. Mpaka anaachia alikuwa bado anaongoza vizuri. Umeona? Sasa sijajua ni sababu gani iliyomfanya akapoteza. Lakini mimi sitaki kumuongelea sana kwa sababu mimi ngumi nazijua. Umeona? Huwezi jua alichokutana naye nacho yeye mwenyewe kwa sababu unajua yeye ndo mpiganaji. Kaacha hivi tunamlaumu. Lakini kama kuna kitu kakiona ambacho hakifai angeendelea, alafu angekufa. Umeona? Ingekuwaje? Kwa hiyo lazima tumsikilize na yeye mwenyewe anasemaje kwa sababu yeye ndo mpiganaji.
Katika mapambano yenu wewe umepambana, kuna time bondia mkubwa kama wewe au wewe ambaye tunakuona ulimpiga Mandonga, yani uwezo wako sio kwa sasa, watu wa kimashabiki wanasema Kaoneka sio hapaswi kupigana na mtu kama Mandonga kwa sababu uwezo wake ni mkubwa. Unaweza kupigana na bondia ambaye ni wa kawaida alafu wewe ukakubali kushindwa au ukapokea bonus fulani ili kumpandisha yule?
Hiyo inawezekana. Lakini kila mtu na upeo wake. Umeona? Hiyo inawezekana kweli mbondia mnachukua hela, anakubali kupigwa. Hiyo ipo. Na pia Mandonga sio bondia mdogo. Unajua Mandonga kaanza ngumi muda sana. Umeona? Kwa sababu ule alikuwa na Francis Cheka Morogoro, ndio alikuwa sparring partner wake. Kwa hiyo kaanza ngumi muda mrefu sana. Hajaanza ngumi juzi. Na Mandonga ni bondia mzuri. Sema tu kuna labda tu mazoezi au walimu wake wanashindwa kumbadilisha. Lakini mimi nampongeza, ni bondia mzuri. Alafu ni bondia, unajua bondia unatoka uwe jasiri. Kwa hiyo Mandonga hiyo vyote anavyo.
Anakubali kupambana na mtu yeyote.
Yote, haogopi wala nini.
Shabani Kaoneka, pambano lako na Mandonga limekuwa ni pambano ambalo limeleta mabadiliko makubwa sana, tukianzia kwa Mandonga mwenyewe, lakini tukija kwako, kwa sababu kuna kauli ambazo ulizitoa nikaona pia zimeanza kufanyiwa kazi, watu wanakutafuta, lakini sijajua mafanikio ambayo yamekuwepo. Unaonaje sasa ngumi za Tanzania, kwa sababu imechukuliwa sasa kwa uzito sana, yani Mandonga na Kaoneka, ingawa wewe ndio ulishinda, akatrendi mwingine huko kwa sababu ya maneno. Nilisikia point yako ulisema maneno anaongea sana vitu kama hivyo, ndio maana anaonekana. Unaonaje sasa kwenye michezo ya ngumi, una tathmini gani?
Kwa mchezo wa ngumi, unajua ngumi zamani ilikuwa inachukuliwa kama mchezo wa kiuni. Lakini zamani ya ngumi sasa hivi ilivyopanda, ngumi inaonekana watu washajua kama ngumi ni kazi kama kazi nyingine. Leo hii Kaoneka akipita barabarani, watu hata kama mapambano wanaitana. Bwana njoo muone Kaoneka anapita. Watu wanakusalimia, Kaoneka tumpe picha. Umeona? Lakini zamani Kaoneka kwa akipita barabarani, yule msela muni yule. Mcheza ngumi wote au umeona? Kwa hiyo hayo mabadiliko hayo kidogo tu mtu anafarijika. Unajikuta kwamba kumbe na mimi sasa hivi nishakuwa mtu maarufu. Umeona?
So Kaoneka, unaendelea kufanya mazoezi, unaboresha sasa kwenye kazi yako ya ubondia, au tu umefanya vile na Mandonga afu ndio imeishia hapo?
Ngumi ni kazi yangu. Ngumi sijaanzia kwa Mandonga, ngumi nianzia zamani sana. Unaona? Ngumi ni kazi yangu, mimi bado naendelea na mapambano na nadhani siku si chache kuna pambano litakuja litatangazwa.
Kwenye upande sasa wa Waswahili na wa Swanglish wanasema kwenye upande wa kujibrandi, kujiweka wewe kama Mandonga, kwa sababu tayari fan base imekuwa kubwa, watu wanakufuatilia, pia hata kuna makampuni huenda anatamani kufanya kazi na wewe. Kwenye upande huo, labda tayari una management labda ya watu umepata, labda kwa sababu tayari ni kama watu wameona tena kwamba Kaoneka ni bondia mzuri. Kuna watu ambao wamejitokeza labda kuwekeza kwako?
Kwa mimi hapa bado sijapata bahati hiyo. Ila alitokea jamaa mmoja akawa meneja. Lakini bwana nilipokuja kugombana yeye mwenyewe ana matatizo. Kwa hiyo kuna katoto kamoja hapo ndo kalikuwa kanasimamia Instagram yangu. Umeona? Kwa hiyo nikiwaambia bwana nipeni password ya Instagram, hawataki. Wananizungusha. Hawa jamaa Instagram ya kwangu.
Kwa nini password hii? Ukimwambia swala la password, yani dogo anakuwa mgumu sana. Kienda mwisho mwisho sasa napiga picha zangu kituma, hawataki kuingiza kwenye Instagram. Kaenda kuchunguza baadaye kuja kuingia kwenye Instagram kuangalia, wanauza wana viatu wanavitangaza, matisheti, alafu nikiwa mimi mwenyewe sina chochote ninachopata. Umeona? Ndio hapo nikagombana nao mpaka sasa hivi niko mimi kama mimi na wanangu akina Master Selector kidogo wananipa support bwana, Kaoneka fanya hivi fanya hivi. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Hujataka kwenda mbali zaidi kwa sababu mimi niliingia Instagram nikaandika Kaoneka, nikakutana na page inauza nguo kama ulivyoniambia hivyo, na ni jina lako linatumika pale.
Sawa, yule jamaa naye, unajua Tanzania hatuna huruma. Yaani Tanzania mtu anaona kabisa, anajua kabisa huyu mnyonge. Umeona? Baada yeye amsaidie mwenzie apate mafanikio, sasa yeye anatumia jina lako. Sasa hivi Instagram kuna Kaoneka wengi sana wamefungua account. Umeona? Sasa unakuta kwamba na wanaofanya hivyo ni Watanzania wenzio. Na wanajua kabisa mchezo wa ngumi unauma, ngumi zinauma. Lakini mtu yani akuonee huruma, yeye anafanya anavyotaka yeye. Lakini mimi sina la kuwafanya, ila nadhani Mungu atalipa.
Basi mi nimefurahi kupiga story na wewe, ila nilikuwa nataka unipe kidogo kwa watu ambao saizi nimeona watu mbalimbali wanaongea maneno ambayo sio mazuri. Nimeona pia kuna voice note ambayo inasambaa ya Haji Manara kwamba anasema maneno machafu kuhusiana na pambano lile la Mwakinyo. Kwa hiyo ambaye ni mpiganaji na unaingia ulingoni na unajua kauli moja alisema Mandonga, akasema kwamba kama ngumi ni rahisi njoo ulingoni. Kwa hiyo ambaye unaingia ulingoni na unaelewa mapambano ya ngumi yanavyokuwa, unaweza ukawarekebisha nini Watanzania kutokana na kile ambacho kilitokea kwa Mwakinyo?
Mimi labda nirudi tu kwa ndugu yangu Mwakinyo, kwa kipindi hichi awe mvumilivu, kwa sababu atapata maneno mengi sana. Umeona? Kwa sababu hao wanaompa maneno ndio challenge zenyewe hizo. Kwa sababu ndio mwisho wa siku mashabiki zake. Haji Manara kuongea vile ana haki, yeye ni Mtanzania. Mwakinyo kaenda kuwakilisha Tanzania. Umeona? Kwa hiyo kama yeye ni Mtanzania, Manara ni mpenda michezo, kile kitu hakukipenda. Umeona? Ndio maana ikafikia hatua akaamua kuongea. Kwa hiyo maneno kama hayo Mwakinyo anatakiwa akubaliane nayo, asitoe lawama, yeye anyamaze, angalie mambo yake. Umeona? Basi na imani wataongea, mwisho wa siku yataisha, maisha yanaendelea.
Ni vitu gani ambavyo vinamfanya bondia apande rank?
Ni mapambano. Yaani ni mapambano. Ukipambana sana, ukiwa unashinda vizuri, lazima like yako iwe vizuri. Uwe na management nzuri, haina tamaa, lazima upate mafanikio.
Kaoneka, unaona kuna nafasi hiyo kwako wewe?
Mimi kwa sasa bado sijapata management. Lakini na imani nitafanya vizuri, na niwaambie tu mashabiki zangu wasio na wasiwasi. Wacha wao wale, sisi tukae na njaa, lakini sisi wakija tutawapiga tu.
Wacha wale, sisi tukae na
Tukae na njaa, lakini wakija tutawapiga tu.
sawa. Tumalizie sasa. Sasa hivi maisha yako yamebadilika kwa kiasi gani baada ya pambano lako na Mandonga?
Aisee, nashukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hivi nimekuwa na jina kubwa mpaka mwenyewe nashangaa. Sababu nafikia tu mpaka mtu unapanda daladala, yani watu wote wanakuangalia. Sasa mpaka unaona aibu, da, watu hao. Kwa tano watu wanakuangalia, wengine umeona. Hicho kidogo ndo naona kama vile nimepata mafanikio. Hayo ndo mafanikio yangu.
Haikukati labda una jina kubwa afu ndio hivyo tunakimbizana kwenye daladala.
Sasa ndio maisha Mwenyezi Mungu aliyoyapanga. Umeona, huwezi kushindana nayo. Kama itakuwa riziki yangu ipo nitapata, lakini sijakata tamaa. Mimi bado ni mpambanaji, na yeyote atakaye kuja hasira zangu nazihamishia kwenye mapambano. Yaani yoyote bondia yoyote ambaye atakakuja kwangu, yaani nitakachokuja kumfanya, hey, hatari sana. Kwa hiyo subiri, subiri tu.
Kwa wajipange.
Yaani wajipange kweli, soma siara. Yaani wajipange kweli.
Au utanii sasa hivi. Kwamba zile sijui tumeenda raundi ngapi, raundi ngapi.
Yaani mtu atatoka pale ulingoni kama kaumwa na nyuki.
Unajua kama na nyuki, yani uso mzima yani.
Labda ikitokea promoter ameandaa akaweka mzigo tena wa wewe kurudiana na Mandonga, utakuwa tayari?
Mandonga narudiana naye, lakini tu niambie watu wake wa Morogoro, wakati anakuja kupiga huku, anakuja kupigana huku, yani kule waandae, yani waandae mazingira ya mazishi kabisa, kwa sababu kitu nitakacho kumfanya hatuamini.
Mandonga alisema atampiga mtu kama ngoma.
Sawa, mimi ndo nasema ikitokea atafurahi na show.
Eh bana, neno lolote la kushare kwa mashabiki zako?
Mimi niwaambie mashabiki zangu waupende mziki wangu, sababu hata kwenye mziki ndio nimeingia kidogo, nyimbo yangu ipo na nashukuru Mwenyezi Mungu wamepokea vizuri, wanisapoti. Naomba waongeze juhudi kunisapoti, na bado kuna ngoma nyingine nitafanya na neno ya Mtego. Kwa hiyo yani wasubiri wakae mko huku tunapiga huku tunapiga, afu tuone hizo kwa zisije. Zitakuja tu, mimi naamini. Mimi nina njaa, zitakuja tu.
Sema mimi nimefurahi sana kwa sababu interview zako nazipenda, jinsi ambavyo unaelezea mambo inamfanya mtu anaelewa vizuri kabisa. So Nay wa Mitego tutegemee utakuja naye na ngoma.
Ngoma ipo inakuja.
Basi sawa bana, watazamaji wa Bongo Touch, lakini pia kama hujamfollow Kaoneka, andika tu Shabani Kaoneka, utakutana mule ka posti yake, utaangalia kuna posti za
Kaoneka Official, hiyo ndio ya kwangu account.
Kaoneka Official.
Ndio account yangu hiyo.
Ya, kwa hiyo utakutana na vitu ambavyo, ukikutana na vitu ambavyo vinahusiana na ngumi, huyo ndo Kaoneka. Umenielewa bana? Utaikuta akaunti yake, utamfollow, utasupport kile ambacho anakifanya ili kuendelea ku support movement ambazo anazifanya. Mimi nashukuru sana kwa time yako. Nafikiri mpaka wakati mwingine tena tutakutana tena hapa Bongo Touch. I go by the name JS.